Tunafahamu kwamba mwanadada Hawa ambaye alishawahi kutamba katika korabo aliyoshirikishwa na msanii kutoka WCB ambaye pia ni CEO, yani bwana Diamond Platnumz, katika nyimbo ya Nitarejea, ilikuwa ngoma hit sana kipindi hicho, kipindi kimetoka. Lakini baadaye, baada ya kupita muda mrefu, Hawa hakujulikana anaendelea na harakati gani katika maisha yake, lakini pia katika tasnia yake ya muziki. Lakini baadaye kilichokuja kuonekana ni kwamba Hawa alijiingiza katika kundi ambalo halikuwa sahihi katika mwenendo wa afya yake, ambayo ilimpelekea kudhoofu na hata kukutwa na maradhi ambayo watu wengi baadaye walishout kwa nini Diamond Platnumz hamsaidii mtu ambaye alishawahi kufanya naye kazi, lakini pia inasemekana kwamba walishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Lakini baadaye, baada ya lawama kuwa nyingi sana, bwana Diamond Platnumz jambo hilo aliamua kulishughulikia na kutoa msaada kwa kuwasiliana na familia ya Hawa, kisha na kuamua kumchukua Hawa na kumpeleka nchini India kwa ajili ya matibabu na vipimo ambavyo vitasaidia kumrejesha katika afya yake na kuendelea na kazi nyingine ikiwemo sanaa na kazi nyingine za kifamilia. Lakini mtu ambaye aliamua kuchukuliwa na kutoka naye nje ya Tanzania, yani kuelekea nchini India, alikuwa ni Babu Tale ambaye ni mmoja kati ya mabosi ama mameneja wa Diamond Platnumz. Lakini leo kupitia Instagram page ya Babu Tale ameamua kupost kitu ambacho kinaonesha harakati zinazoendelea katika kuitetea na kuipigania afya ya mwanadada Hawa. Sasa Babu Tale amepost picha ya Hawa akiwa India na kuamua kuandika caption inayosema hivi: asante Mungu, tumefika salama India na tumefanya vipimo vyote upya salama, na jibu lililotoka kwa wataalamu kwa asilimia 95 hawajaona tatizo linalohusiana na ini kwa mgonjwa, ila ni moyo ndio ulikuwa unapelekea mgonjwa kujaa maji mwilini, hivyo basi kutahitajika kufanyika upasuaji mkubwa ambao utakuwa na uangalizi mkubwa wa wataalamu. Then wametuhakikishia baada ya hapo mgonjwa atapata nafuu na inawezekana hizo asilimia 5 zilizobaki itakuwa poa, na tatizo la ini lililokuwepo kikubwa. Tunaomba mtuombee dua na msiache kumwombea Diamond Platnumz apate nguvu ya kuendelea kumsaidia, kwa maana kutoa ni moyo. Kikubwa sana naomba tumuombee Hawa cause anaingia kwenye upasuaji mkubwa na hii ni hatua ya yeye kuwa salama. Mungu tusimamie. Akamaliza hivyo Babu Tale katika caption ambayo ilieleza situation nzima ya tukio la Hawa nchini India. Lakini baadaye akaja ka comment bwana Diamond Platnumz akasema inshallah Mwenyezi Mungu atasimamia. Alafu akaweka emoji ya kushukuru. Kisha Queen Darleen ambaye pia ni dada yake bwana Diamond Platnumz naye akacomment inshallah. Hii inaonyesha ni jinsi gani mwendelezo wa tukio la Hawa kutoka Tanzania kuelekea nchini India kwa ajili ya matibabu ya afya yake yanavyoendelea. Maombi na sala ni vitu ambavyo vinahitajika sana hivi sasa, lakini pia Babu Tale amesisitiza watu waendelee kumwombea bwana Diamond Platnumz aendelee kuwa na moyo kumsaidia Hawa mwanzo mpaka mwisho, huku watu wakiendelea kutoa sala na maombi mengine ili kumfanya kurejea katika hali yake ya afya kama alivyokuwa hapo kitambo. Majina yangu ni Chapo 95, lakini pia unaweza ukascroll hapo chini ukaacha komenti yako kupitia Kaskazinimix ili uendelee kuwa familia moja na sisi ambao tunakupostia hizi habari, lakini pia kututembelea katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, lakini kwa jina moja tu ambalo linafahamika kama Kaskazinimix, ili uwe kwa kwanza kupata habari na matukio yote mjini Bongo na duniani kiujumla. I sign out, usisepe kwa ajili ya kuenjoy habari nyingine.